Tunaposema kwamba lengo kubwa la kuwa na jukwaa hili la wanawake ni wanawake wapate mahali pa kuongelea fursa mbalimbali zilizopo na changamoto wanazokutana nazo katika mchakato mzima wa kujiinua kiuchumi. Na sisi kama halmashauri, kati ya majukumu mbalimbali ambayo tunapaswa tufanye kwa majukwaa haya ni pamoja na kuwaunganisha na wadau mbalimbali wenye fursa za kiuchumi. Kwa hiyo kikao chetu leo, lengo kubwa ilikuwa ni tuwawezeshe wanawake waweze kufahamu, tuwaunganishe na wadau mbalimbali ambao wana fursa mbalimbali za kiuchumi, waweze kufahamu zile fursa na wajue jinsi gani ya kuzitumia. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba tumeunda majukwaa haya katika vijiji, kata na wilaya. Lakini majukwaa haya hayapaswi kuishia kwenye kuundwa na kubaki kwenye makaratasi. Wanapaswa wawe na miradi ya kufanya, waunde vikundi, wawe na miradi ili fursa zile zinazojitokeza ziweze kuwasaidia na kuwaongezea mitaji, ziweze kuwasapoti katika shughuli zao wanazozifanya. Kwa leo tumewaita kwamba yale majukwaa yawe hai, wawe na vikao vya mara kwa mara, watengeneze katiba zao za kuwaongoza, lakini wawe na miradi ili hata sisi inapotokea kwamba dirisha letu la kukopesha mikopo litakapoanza, basi majukwaa haya pia wawe ni wanufaika, ikiwezekana wa kwanza wa pesa ambazo anazitoa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, ili ziweze kuwanufaisha hata wao kama majukwaa ya uwezeshaji wanawake.
Mpaka wakasema kikao hiki kimewafumbua macho na kikao hiki watakitumia kwa zile fursa. Mfano tumewapata wakina mama, mama mmoja kutoka, mama mfanyabiashara kutoka Biharamulo anaitwa Pili Mkaka. Ametueleza jinsi yeye alivyoanza mpaka alivyofanikiwa na kuwa mfanyabiashara mkubwa. Kwa hiyo tumeelewa lengo kubwa ni kujituma na kujitoa na kujitambua. Ukishajitambua ukajitoa na ukasimama imara, hakika mwanamke unatoka. Hatuna mfumo unaoelekeza au ambao unatuambia kwamba ambao unatuunganisha tukajua taarifa za masoko. Mfano zamani serikali ilikuwa tulikuwa tukisikia redioni.
Wanawake wanazalisha bidhaa nyingi, japokuwa unakuta ni kwa kiwango kidogo kidogo, ambazo zinakidhi kabisa ubora wa masoko. Sasa unakuta hawaelewi kwamba soko liko wapi la bidhaa hizo, lakini pia hawaelewi waanze vipi kuweza kulifikia lile soko. Hasa jambo moja ambalo ninaiomba serikali kupitia viongozi mbalimbali wa mikoa na wilaya, wajitahidi kutoa elimu kwa wamama namna gani wamama wanaweza kupata hayo masoko na kuweza kuyafikia.